Inawezekana unapambana sana kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, unapambana sana kuwa na mtu ambaye mtaweza kuishi wote siku zote za maisha yenu, na ni kitu ambacho kwa sasa kinakuchukulia muda mwingi sana, na imefikia hatua kwamba kwa sababu hiyo umesema atakayetokea tu na atokee, sina namna, sina jinsi, umri umekwenda, muda umesogea, na mpaka sasa hivi sijapata mchumba. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi mpo kwenye mahusiano ya ndoa, haijalishi ndo upo kwenye process ya kutafuta mchumba. Nataka nikwambie kwamba leo tunaenda kuangalia kwamba hata kama unampenda, lakini usiruhusu haya mambo matano, kwa sababu haya yamekuja kuwa ni kitanzi kwa watu wengi ambao kwa sababu tu ya ile hamu, shauku ya kutaka kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, wamekuja wakijikuta wanatengeneza mzigo mkubwa kwenye maisha yao. Kumbuka maisha ya ndoa ni maisha ambayo ukishampata mchumba, ina maana au ukishampata mwenzi, ni maisha ambayo utaishi naye, utapanga naye, utafanya kila kitu naye. Sasa inasikitisha kwamba baada ya kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, alafu unaingia na mtu ambaye anaenda kutesa, kukuumiza, kukusumbua, kukuhangaisha, ni kitu ambacho kitakunyima raha na at the end of the day utaanza kuyachukia maisha. Sasa leo tuna mada inasema hivi kwamba hata kama unampenda usiruhusu haya mambo matano yaendelee kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ni yule mpenzi au yule mchumba ambaye haweki mipaka wala hakupi uhuru. Ina maana ana wivu kupitiliza. Maisha yako ya mahusiano, ili uwe na furaha, ili uyafurahie mahusiano, lazima uwe na mipaka. Yaani wewe uwekewe mipaka, lakini pia na wewe umwekee mipaka mpenzi wako. Sio kila kitu lazima kwamba utamshirikisha, sio kitu lazima avuke. Unajua mpenzi wako akivuka mipaka ni rahisi sana kuanza kudharau, ni rahisi sana kukutukana, ni rahisi sana kufanyia kitu ambacho kitakuwa kinapoteza ile thamani yako. Lakini pia unapokosa uhuru, ina maana hautoweza kufanya mambo yako. Maisha ya mahusiano sio maisha ya kuanza kupelekeshwa, sio maisha ya kuanza kuendeshwa, sio maisha ya kushurutishwa na kuamrishwa na kuhitaji kwamba mpenzi wako alipo na wewe ndo upo hapo hapo, au mpenzi wako anachotaka kufanya wewe ndo hicho hicho, au mpenzi wako anachotaka kula na wewe hicho hicho. Hapana, maisha lazima uwe na uhuru wa kungamua kwamba nafanya hili, sifanyi hili, na mpenzi wangu anafanya hili, hafanyi hili. Kwa hiyo lazima uwepo uelewano kati yenu, sio kila kitu umlazimishe mpenzi wako. Lakini ukiona sasa mpenzi wako anakulazimisha, anavuka mipaka, hakupi uhuru, jua huyo atakupotezea muda, atakuumiza, atakutesa. Ni beta usiruhusu hicho kitu kitokee kwenye maisha yako ya mahusiano. Lakini cha pili, anapambana kukubadilisha kwa udi na uvumba. Ukiona mpenzi wako yeye nia na madhumuni ataki uendane yeye jinsi anavyohitaji. Ukiona ni mavazi anataka lazima ubadilishe. Na kushangaa muda mwingine hakushauri kuvaa mavazi ambayo ni ya heshima, anakushauri kuvaa mavazi ya ovyo, kuvaa mavazi ya sampuli fulani. Sasa huyo ni mtu ambaye ina maana hatambui na hathamini mawazo yako, hathamini wewe jinsi ulivyo, ila anathamini yeye kile kitu anachokiamini. Mapenzi ili aweze kudumu sio imani ya yule mhusika, bali ni imani ya yule mhusika anayelengwa. Huwezi ukaniambia kwamba nivae kitu fulani au nile chakula fulani au niishi maisha fulani ambayo muda mwingine ananyima uhuru. Sisemi kwamba au anakushauri kitu kizuri ukikwepe au ukipuuze, hapana. Ila tunazungumza kwa vile vitu ambavyo havifai, ila mpenzi wako anakuwa anakulazimisha akubadilishe. Lakini pia hata kama ni kitu kibaya, lakini nenda taratibu, mshauri, ili na yeye ukiwa unafanya, ina maana na yeye atabadilika taratibu, kwa sababu samaki ukilazimisha kumkunja ameshakauka, ina maana atavunjika, na hapo hamtoweza kuelewana na wenda ilete changamoto. Kwa hiyo nenda naye taratibu, ina maana ni rahisi sana. Lakini cha tatu, anakulinganisha na wengine. Nataka nikwambie kwamba kama unamhusika au amini una mpenzi, upo kwenye mahusiano na mtu ambaye yeye anakulinganisha, anaanza kusema hivi, wewe mbona sio kama baba fulani, baba fulani mbona yuko hivi, mbona haupo kama Juma, mbona Juma yuko hivi, anafanya mapenzi hivi na hivi, au anashirikiana hivi na hivi, au wewe mbona haupo kama mama fulani, au upo kama msichana fulani. Sasa hiyo inaleta probability kwamba hapo ina maana hakuna mapenzi, cha kwanza. Lakini cha pili, hakuamini. Cha tatu, amesha kushusha thamani, ina maana hauna thamani tena. Kulinganisha mpenzi wako na mtu mwingine ina maana ni kama unamshusha hadhi yake na kumfanya kwamba yeye hafai kabisa. Mapenzi sio kumbadilisha mtu au kutaka mtu awe kama mtu fulani, ila bora basi, ila ni ku accept au kukubali jinsi alivyo, lakini pia na kuweza kuendana naye. Lakini cha tano, anarejelea yaliyopita kila wakati. Ulishawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye yani ukimkosea kidogo tu au ukienda kinyume kidogo na vile vitu alivyokuwa anapenda, anaanza kukumbushia, bana, kumbuka siku fulani ulinifanyia hivi, siku fulani ulinifanyia hivi. Lakini kumbe mlishamalizana, mmeshakiongelea hicho kitu, kimeshaisha, mmeshajadiliana, lakini yeye ni kuwa ni ku bring the past, ku bring the past, kuleta yale yaliyopita, kuyazungumza, kuyaibua tena. Ukiwa na mpenzi ambaye anapenda kuibua, penda kuchimbua yale mambo ambayo yalishapita, jua huyo ni mtu hatari ambaye yeye ana kisasi, ana kinyongo na mtu asiyesahau. Sasa huyo ni mtu ambaye ni hatari na ana uwezo wa kufanyia kitu chochote kibaya. Lakini cha tano ambacho hutakiwi kukiruhusu ni hakusikilizi wala hakuthamini. Nataka nikwambie kwamba mahusiano yote ili yadumu, yafike mbali na wenzi wale wazidi kupendana, wakubaliane, wathaminiane, lazima kuwepo kitu kusikilizana, lakini kwa kuthaminiana. Mpenzi asiyekusikiliza ina maana atakuendesha kama gari bovu. Mpenzi asiyekusikiliza ina maana hawezi akakuthamini. Chochote unachokitoa yeye atakiona ni kama utumbo, unachokiongea atakiona ni kama cha kipumbavu chenye upuuzi. Sasa ukiona ni mpenzi ambaye hawezi akakupa masikio, hawezi akakuthamini, akathamini jinsi ulivyo, akakuthamini wewe ulivyo, unachokiongea, unachokisema, unachokifanya, ina maana ni mtu ambaye yeye anajiona ni bora, wewe huna thamani. Sasa mapenzi lazima yawepo ili yagawanye thamani, kwamba thamani ya mpenzi wako mwanaume na thamani ya mtoto wa kike na wa kiume lazima iende sawa. Ukiona yeye anajiona bora alafu wewe anakudiscredit, ina maana haya mapenzi hayataweza kudumu na hayataweza kufika mbali. Naitwa Kocha Johaness John. Ningependa uzingatie kuyatizama haya mambo matano kwa mpenzi wako. Jiulize maswali, je, haya kweli nayapata au siyapati? Kama hauyapati, it's better chukua hatua, badilisha mtazamo, chukua hatua, na hapo utaweza kuwa mwenye furaha na amani hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.